Yanga nikizungumzia kama Yanga, Yanga ni kikosi bora kwa utopolo wenzao.
Simba hamna kitu. Sasa sana wale wamezoea kubebwa wa jamaa.
Yanga wenyewe wanajua utopolo nini. Utopolo ni Yanga bro, usifiche fiche maneno, utopolo Yanga.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Toka umekuja nimeona design kama watu wanakushambulia sana, design kama umepanic sana siku ya leo. Vipi, kitu gani kikubwa ambacho kimekufanya wewe upanic kwa siku ya leo?
Ah, brother, siwezi kupanic maana mashabiki wa Yanga wenyewe matokeo wanao vichwani mwao. Goli leo lazima tushinde, kikosi bora ndo hicho. Ni kikosi bora cha Afrika chenye kinajulikana, Simba.
Nimeona pia umetinga jezi ya Simba kuonyesha kwamba wewe ni shabiki kindakindaki. Najua kuna mengi ambayo unaweza tukayapata kutoka kwako. Kwanza kabisa naomba unitabirie matokeo ya leo.
Bro, leo 3-1 hivyo. Morrison nyavuni, Chama na score goli zake mbili, Morrison.
Kitu gani ambacho kinakufanya ujivunie kuwa mwana Simba kindakindaki?
Simba kwanza timu bora bro. Ukiachana na timu bora, kikosi chake mimi kinanifariji kuanzia wachezaji na nini wananivutia wote.
Ukisikia neno utopolo kwako wewe lina maana gani?
Utopolo bro bwana, ukisikia utopolo timu mbovu, yani ushubwada, yani kiufupi ushubwada. Yanga wenyewe wanajua utopolo nini. Utopolo ni Yanga bro, usifiche fiche maneno, utopolo Yanga.
Simba hamna kitu. Sasa sana wale wamezoea kubebwa wa jamaa.
Okay, naomba kidogo uizungumzie ba Yanga kwa the way ambavyo wewe unaielewa na wewe ndio unaweza kueleza kwa uzuri au pia kwa mapungufu yao ambayo unaelewa. Anyway, kwa ujumla Yanga unaizungumziaje?
Yanga bro, Yanga nikizungumzia kama Yanga, Yanga ni kikosi bora kwa utopolo wenzao. Yanga kikosi bora kwa utopolo wenzao, inajulikana hiyo, kikosi hafifu, umeona. Ela hawana, ndio ipo hivyo yani bro, kikosi cha wananchi akieleweki, umeona.
Nimeona kuna jamaa mwishoni pale kakaa, yani kama anamwangalia mshikaji kwa hasira sana. Hebu naye tusikilize kile ambacho anazungumza then tutarudi kwa brother. Bro, mambo vipi?
Sasa kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh.
Mbona kinyonge?
Hamna mwanangu.
Unakaa kama umepoa vile.
Hamna, si unajua si Yanga hatunaga mbwembwe, ushindi upo 2-0.
Anasikia so mbwembe bwana kwamba ni ule uoga, ni matumbo joto.
Hamna.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Yasini Athmani.
Okay, sawa. Wewe ni shabiki kindakindaki wa Yanga au shabiki wa Yanga?
Mimi kindakindaki yani. Yaani kindakindaki nazaliwa nalia Yanga.
Jamaa hapo ananiambia kwamba Yanga ni utopolo.
Hapana, hao ndio utopolo.
Naomba uizungumzie timu yako ya Yanga kwa siku ya leo. Pia naomba kama kuna uwezekano uweze kutabiri walau magoli fulani hivi na nani ambao watahusika katika magoli.
Pale Kaseke. Alafu mwingine huyu nani huyu Yakuba. Kama kawaida.
Kwa goli mbili.
2-0.
Jamaa akasema tatu kule.
Hamna. Sasa nani kama watajitahidi sana watarudisha moja.
Unaizungumziaje timu ya Simba?
Simba bwana, kiukweli Simba hamna kitu. Sasa sana wale wamezoea kubebwa wa jamaa.
Morrison alikimbia lakini.
Kakimbia lakini si unajua ule akili hana. Sio tumemkataa akili hana yani.
Mmemkataa au yeye ndo alikataa timu?
Tumemkataa.
Alafu kuna kuwa na issue fulani hivi za makocha kubadilisha badilisha. Simba tujaona ile jambo. Kwa upande wenu vipi? Mbona kila wakati kocha anabadilika?
Hebu rudia.
Mnabadilisha sana makocha.
Makocha ambao walikuwa wanakuja Yanga walikuwa hawana ubora yani. Ndio maana hata uongozi wanaamua kuwatimua hata makocha yani.
Sasa kila kocha anayekuja kweli sio bora. Mbona Simba tujasikia maneno kama hayo? Kwa upande wenu yani imekuwa ni Yanga kila siku Yanga, kocha kafukuzwa, inakuwaje?
Hamna, acha tumwangalie huyu jamaa aliyekuja. Huyu jamaa kimataifa zaidi.
Brother, timu gani bwana?
Bwana, mimi timu ya Simba.
Timu Simba.
Yeah.
Bwana, unaweza kuizungumzia Simba kiundani kidogo?
Bwana, kuizungumzia Simba kiundani kwa hapa sitaweza kuzungumzia Simba kiundani, ila usipokuwa tuizungumzie tu game ya leo, dabi ya leo. Bwana, dabi ya leo Simba inaondoka na ushindi wa goli 3, Yanga watashinda goli 1. Yeah.
3-1.
3-1.
Jamaa anasema kwamba Simba ni timu mbovu. Kwa upande wako unaizungumziaje?
Hapana, Timba sio timu mbovu. Ingekuwa ni timu mbovu isingeenda AFCON. Yeah.
Okay, anyway, kuna mengi ambayo yanazungumzwa kwa upande wa timu ya Simba. Wewe binafsi yako Unachukuliaje swala la Simba kuhusika katika masuala ya uchawi?
So kweli. So kweli. Simba mpira kwanza unaonekana. Mpira so mchezo wa chumbani bro. Mpira mchezo wa wazi. Kwa hiyo mpira wenyewe umeonekana ulivyochezwa. Mpira sio mchezo wa chumbani useme unajifungia, unajitamba chumbani kwako afu unatoka nje kitu hakionekani. Hicho sio kweli.
Kwa uchawi hahusiki.
Uchawi hauhusiki. Maneno tu hayo, maneno ya mitaani, mitaani Yanga utopolo kama ulivyosema utopolo.
Brother Yanga, uchawi vipi kwa upande wako unahusika? Kwa upande wa Simba?
Simba si unajua na alama kaburini. Wewe unafikiri hata kocha yule aliyekimbia unafikiri kakimbia kwa ajili gani? Kwa ajili ya kulazwa makaburini.
Hiyo ndio sababu.
Hiyo ndio sababu.
Bana. Bro, sababu kubwa ni uchawi.
Hamna uwezo. Simba uwezo mwingi, uchawi hamna. Japokuwa uchawi upo, sio bongo tu, hata mbele uchawi upo.
Kwani Yanga vipi, ushakusikia mambo fulani ya kupiga manyanga?
Sana tu.
Nyie mnaonekana design kama mlala makaburini vitu kama hivyo hapo. Kwa upande wa Yanga kipi ambacho unathibitisha?
Kwa upande wa Yanga kuna game moja kwa anacheza Yanga na timu moja ni misao, ila ilikuwa ni mkoani. Kwenye goli la Yanga pale alikanjiwa pale golini pale. Mipira ilikuwa ingii pale. Kila mpira mtu anapiga shuti lakini mpira unaenda pembeni. Mpaka dakika za mwisho game inaisha ile, Njiwa ndo anapaa zake anatembea.
Kwa uchawi upo.
Uchawi upo na sio bongo tu. Uchawi upo hata mbele, sio bongo tu.
Kwa vipi game la leo tutegemee kwamba uchawi utahusika kwa asilimia zote?
Mna uchawi auto, yani hatutegemee uchawi kwanza. Boli pasi kibao, ushindi nje nje. Wewe mwenyewe nahisi Simba. Yani tusifichane, wewe mwenyewe nahisi Simba. Simba ndio timu bora.
Okay, tulikuwa na brother muda fulani hivi. Bro, kwa upande wako wewe labda yaliyozungumzwa hapa na jamaa ambao tuliwakosa kwa muda fulani, una yapi ya kuongezea?
Mimi ya kuongezea kama usema mwanangu wa Simba hapa, si ushindi lazima, ushindi wa kishindo. Biliani minyama kibao, pasi kibao, pasi 5,000 30,000, magoli 3.
Sawa. Bana, labda tu kwa kumalizia malizia tusikilize mawili matatu kutoka kwenu, nikianza na brother hapo, lolote la kumalizia.
Mashabiki wa Simba wajiandae kusherehekea ushindi. Yaani sio kama sikukuu kwetu. Tutapika pilau jingi sana Mkapa pale, pilau jingi sana inapatikana na nyama ya ng'ombe ipo. Kwa hiyo waje sana, waje kula pilau.
Na bro,
Ya leo ushindi mwingi brother. Leo hatuchezi mpira, tunacheza mpira burudani. Yaani magoli yanaingia huku watu wanapata burudani. Hatupotezi mipira, hatuna mipira kukimbia kimbia kama wanariadha.
tumalize na brother hapa.
Sasa kama kao ushindi kama kawaida. Unajua jamaa akikutana na Yanga hawana mpira, wanaiogopa sana Yanga. Kama kawaida.
Sawa. Bana, mfuatiliaji wa King Po TV, hayo ni machache kutoka kwa ndugu zetu, na kama kutakuwa na mengine ya ziada basi wewe mwenyewe binafsi hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, utaangusha comment zako. Lakini usisahau kubonyeza maandishi mekundu yanayoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Na hii ni King Po TV, the best quality.